Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Habari ni kwamba mkurugenzi wa kampuni ya SWISS PORT ndugu Mrisho Yasini leo amezungumza na waandishi wa habari kwamba baada ya COVID-19 kupungua hapa nchini, sasa hivi watalii wameongezeka na wao kama wao wameweza kuajiri watu wapatao 800. Tuungane naye moja kwa moja tumsikilize alichokizungumza na waandishi wa habari. Huyu hapa, tumsikilize.
Lakini vile vile tutaendelea kutoa ajira. Kampuni ya SWISS PORT sasa hivi inaajiri wafanyakazi 800. Kwanza mazingira ya uwekezaji nafikiri wote tunatambua yanaendelea kuwa rafiki, yanaboreka, na kwa upande wetu sisi wa sekta ya anga tunachohitaji ni watu wasafiri kuja Tanzania. Watu wakisafiri kuja Tanzania, maana yake ni kwamba tutakuwa tuna ndege nyingi za kuzihudumia, na hiyo ndio biashara yenyewe. Sasa tunatambua Mheshimiwa Rais ameanzisha video ya sinema ya Royal Tour ambayo kimsingi ni kuchochea watu kutangaza vivutio vya Tanzania na kuchochea watu kutembea Tanzania. Kwa hiyo tunategemea kwamba idadi ya ndege na abiria wanaokuja Tanzania itaongezeka. Lakini vile vile ni vizuri kusema kwa muda mrefu tumekuwa tunanunua bidhaa nyingi kutoka nje kuliko bidhaa ambazo sisi tunauza nje. Tunachokiona sasa hivi tunauza vile vile bidhaa nyingi nje, hasa bidhaa ambazo zinaharibika kwa haraka. Export kwa mfano ya nyama, samaki na maua imeongezeka, na tunaona kwa mfano miaka mitatu minne iliyopita uwiano kati ya bidhaa tunazoagiza kupitia airport zetu na bidhaa ambazo tunazitoa nje kupitia airport zetu ilikuwa ni kati ya tunazoingiza zilikuwa ni 70% na tunazotoa nje zilikuwa ni 30%. Lakini leo uwiano unabadilika, tunazozitoa nje zinakaribia 54% na tunazoingiza ni 46%. Kwa hiyo hata katika upande huo inaonekana namna gani kama nchi tunaendelea kuweza kupeleka bidhaa zetu na kuuza bidhaa zetu nje ya nchi. Hali ya ushindani imeongezeka, na changamoto iliyopo ni kwa sababu ushindani unaongezeka, lakini kwa bahati mbaya sana soko halikui kwa kasi ya uongezekaji wa ushindani, na hiyo inatuletea changamoto.